Leo tutajifunza kupanga matokeo kwa njia ya division. Lazima uwe una masomo yako, uwe una zile pointi ambazo umeshaziandaa tayari. Hapo ndipo utakapoweza kufanyaje kuja kuhamia kwenye sheet ya, utakuja kuongeza kwenye sheet 2 uweze kuweka majina yako. Kwa utakuja kwenye sheet 2, utaangalia ile pointi ya kwanza ilikuwa ipo kwenye A5, utaweka alama ya sawasawa. Baada ya hapo utakuja kwenye ile sheet 1 ili uweze kucopy sheet 1 ije kwenye sheet 2, utabonyeza ile SN, utabonyeza tena enter. Baada ya hapo imeweza kujikopi. Kwa hiyo utaenda mpaka kwenye ile Excel chumba ambacho kilikuwa ni namba L. Kwa hiyo utakuja hapa utapiga mpaka kwenye L ambayo ni hapa, uta auto mpaka kwenye L ambayo ni hii hapa, ni hapa. Kwa hiyo baada ya hapo utakuja tena utachukua mpaka hapa kwenye kuanzia kwenye A5 kwenye SN mpaka kwenye sex ili iweze kuchukua majina kuanzia kwenye SN mpaka kwenye sex hapa. Alafu then baada ya hapo utashuka mpaka chini ambako ilikuwa ni kwenye namba 15 mpaka kwenye namba 15 hapa. Yeah. Then baada ya hapo utachagua kwamba hiki chumba uweze kuweka pointi zako. Hiki chumba uweze kuweka nini? Kuweka pointi zako. Kwa hiyo kuweka pointi kwanza tulisize hapa. Tukisha resize hapa twende tuweke point. Tutatumia formula ya VLOOKUP. Kwa hiyo tutaweka alama ya sawa sawa, alafu tunakuja VLOOKUP ni hapa, tuna double click. Then baada ya hapo tunakuja kwenye value ambazo value yetu ipo kwenye table, kwenye sheet 1 hapa. Tunachagua value yetu ambayo ni ya kwanza kabisa hapa ni 50. Then baada ya hapo unaweka mkato. Ukishaweka mkato unachagua table ambayo ina hizo pointi ambayo ni table hii hapa, una highlight. Baada ya hapo unaweka dollar sign ambayo ni F4. Baada ya hapo utaweka mkato. Baada ya hapo sasa utaenda kuangalia, je, point ipo kwenye column ya ngapi? Ni column ya tatu, utaandika 3. Baada ya hapo utamalizia kuweka mabano. Baada ya hapo utabonyeza enter. Point zetu zimesha pia huku direct. Kwa hiyo tutazi highlight hizi point, tutazi auto mpaka hapa, then mpaka hapo utasogeza kasa hapa, afu na double click ili ziweze kuingia kwenye pointi nzima. Okay, then baada ya hapo sasa tutaandika pointi ambazo mwanafunzi amezipata kiujumla za kuhesabia division, ambao kwa mfumo wetu wa Tanzania tunachukua pointi za masomo 7, lakini Kiswahili na mathematics ni compulsory. Kwa tunakuja hapa kwenye pointi tunaandika tena VLOOKUP, tunaandika alama ya sawa sawa kwa sababu ni Excel formula. Then baada ya hapo tunachukua zile pointi ambazo ni za lazima ambazo ni hesabu kujumlisha pointi nyingine ya lazima ambayo ni somo la nini la Kiswahili. Then baada ya hapo tunaweka tena kujumlisha masomo 7, masomo tena mengine matano ili afikie 7 ambayo mwanafunzi amefaulu sana. Kwa hiyo tutaweka sum ni hapa, tuna double click sum ya small, masomo ambayo amefaulu sana mwanafunzi yanakuwa yana pointi ndogo za nini za division ya small. Lakini small ianzie wapi mpaka wapi? Ianzie hapo kwenye somo la biology ambalo limebakia mpaka kwenye somo, tunabonyeza shift tunaweka hii hapa mpaka kwenye somo ni la geography hapa hapa. Then baada ya hapo tunaweka mkato. Then baada ya hapo tunaweka mabano ya set ili tuweze kuchagua masomo mangapi ambayo yamebakia ambayo ni masomo matano. Tunaweka shift mabano ya seti, tunachukua somo la kwanza, somo la pili, somo la tatu, somo la nne, somo la tano. Tunaweka tena shift kuweka mabano tena ya seti. Then baada hapo tunafunga mabano yote. Tunafunga mabano yote ambayo ni tunaweka shift, tunafunga, tunafunga, tumeshamaliza, tunabonyeza tena enter. Kwa hiyo mwanafunzi huyu kapata Point 12. Then baada ya hapo tuna auto ili tuweze kupata jumla ya pointi ya kila mwanafunzi. Kwa hiyo mpaka hapo tumeshamaliza kupata pointi, tunaenda kwenye shiti ya mwisho ya. Kwa hiyo sasa hivi tunakuja kwenye, tunaongeza kwenye shiti ya tatu ili tuweze kuandika grade ambazo mwanafunzi amepata pamoja na division. Kwa hiyo ilikuwa kwenye ya tano, kwa hiyo hata kama hapa tunakuja kwenye A5 tunaandika iwe ni sawa sawa, niweze kucopy ile sheet ya pili kwamba iwe ni sawa sawa na sheet 2 hapa ambayo ni hii hapa SN. Baada hapo nitabonyeza enter, itapia huku automatically ifika mpaka kwenye L. Kwa nitakuja hapa nitapeleka mpaka kwenye L mpaka kwenye M hapa, sorry. Kwa hiyo hizi hapa ni pointi, lakini pia huku chini ifika mpaka kwenye 15. Kwa hiyo ni kuanzia hapa kwenye sex, kwenye SN mpaka kwenye sex niweze kuzikopi mpaka kwenye 15 ziweze kuapia automatically, ili niweze kumalizia tu hapa na hizi grade ambazo mwanafunzi amepata. Kwa hiyo baada hapo itabidi nili size kwanza majina yaweze kuonekana vizuri, majina yangu haya hapa ya wanafunzi. Then baada ya hapo nitaandika grade. Kwa hiyo grade tunatumia ile formula ya VLOOKUP. Kwa hiyo nitakuja hapa ni sawa sawa, hii mathematics hiyo ni sawa sawa na VLOOKUP kwamba iweze kurudi kwenye table ya kwanza ni hapa, nita double click. Lookup nini? Lookup value, ambayo value ni yale nilo somo ambayo mwanafunzi amepata. Nitaenda kwenye sheet 1 ambayo ni somo la kwanza, ilikuwa ni somo la hesabu. Nitabonyeza hapa value, nitaweka mkato. Then baada hapo nitachagua table ambayo ina hizo grade ambayo ni table hii hapa. Nita highlight table yangu yote hii hapa. Then baada ya hapo nikisha highlight itabidi niweke dollar sign, kwa nitapiga F4. Then baada ya hapo nitaweka mkato. Then baada ya hapo itabidi nichague kwamba grade ipo kwenye column ya ngapi, ni column ya pili, nitaweka 2. Then baada ya hapo nitaweka mkato, kwa sababu ni formula ya VLOOKUP lazima niandike nini? Niandike true. Nitaandika hii hapa true, nita double click. Then baada ya hapo nitaweka mabano, alafu then baada ya hapo nitaweka enter. Kwa hiyo zimesha pia hapa automatically kwamba amepata C. Kwa hiyo nitaenda kumalizia somo ya masomo ya huyu mwanafunzi. Kwa hiyo kwenye column mpaka hapa. Kwa hiyo then baada ya hapo itabidi nishushe kwenda, itabidi kama kawaida nije mpaka hapa, afu then baada ya hapo ni double click ili iweze kuapia kwenye masomo mengine yote. Kwa hiyo mpaka hapa nimeshamaliza grade ambazo mwanafunzi kapata. Kwa hiyo hapa sasa nitakuja kumalizana nini na division ambazo mwanafunzi kapata. Kwa hiyo hapa swali nitaandika division ambayo wanafunzi wangu wamepata division. Nikishaandika hapo, tukishaandika division, tunakuja hapa tunaweka division za kila mwanafunzi. Kwa division tunatumia ile formula ya VLOOKUP. Kwa tutaandika hapa VLOOKUP, tutaandika hapa ni sawa sawa kwa sababu ni Excel formula. Tutaweka hapa sawa sawa na nini na VLOOKUP ambayo ni hapa, tuna double click. Then baada hapo lookup kwenye nini? Kwenye value. Value ni zile point, tunachukua zile point zile zikwenda kwenye division. Zile point ziko wapi? Zile point zipo kwenye sheet 2. Tutakuja hapa kwenye sheet 2, tutachagua zile point ambayo point ya kwanza ni hii hapa. Tukishachagua zile point tunaweka nini? Tunaweka mkato. Then baada ya hapo tunaenda kwenye table. Table ambayo ina hizo ina ya division ipo kwenye sheet 1. Tunakuja kwenye sheet 1 hapa. Tunachagua table ya division ambayo ni hii hapa. Tuna highlight table yote. Then baada ya hapo tunabonyeza F4 ili kuweka dola sign. Then baada ya hapo tunapiga mkato, tunaangalia je, division ipo kwenye column ya ngapi? Ipo kwenye column ya pili, kwa hiyo tutaweka 2. Then baada ya hapo tutaweka mkato ili tuweze kuchukua na approximate value, kwa tutaweka nini? Tutaweka 2. 2 ni hapa, tuna double click, tuna double click. Baada ya hapo tutaweka mabano, alafu tutabonyeza enter. Kwa hiyo huyu mwanafunzi kapata division 1. Then baada ya hapo tuna auto, zinaonekana division za wanafunzi wote. Asante na pia kwa hiyo tumeishia hapo kupanga matokeo kwa njia ya division, lakini pia ziko njia nyingine za kupanga matokeo, kwa mfano njia ya kutumia mfumo wa GPA ambao wenyewe unakuwa vice versa kidogo, kwamba A huku ilikuwa ni 1 kwenye division, lakini kwenye GPA A ni 5, Lakini F ni 0. Kwa hiyo ni vice versa. Lakini pia unaweza tukatumia formula nyingi kama vile dhaifu kupanga matokeo kwa njia mbalimbali. Tunashukuru sana kutusikiliza.